Na kama ndio umejiunga nasi, unatazama matangazo ya moja kwa moja kipindi cha Jambo Tanzania ambacho kinakujia kutoka hapa TBC1. Tuangalie sasa katika masuala mengine ya wanafunzi. Wanafunzi mashuleni pia wanakuwa na vikundi mbalimbali ambavyo vinakuwa vinalenga katika kuwasaidia wao, lakini pia hata wakati mwingine kusaidia pia jamii inayowazunguka. Inaaminika kwamba idadi kubwa wasomi pia wanaweza wakasaidia kuibadilisha jamii endapo pia wao kama wao wataweza kujitambua na kuona kwamba lipi jema na lipi baya, na wataweza kuwa mabalozi wazuri kwa wenzao na hata kwa jamii inayowazunguka. Tuangalie kuhusu kikundi cha vijana cha Christ Ambassadors Students Fellowship. Hiki ni kikundi cha mabalozi wa Kristo mashuleni. Lakini wataongelea mengine mengi zaidi. Kikundi hiki cha vijana hawa wameandaa kongamano na la siku moja kuhusu kujenga na kuandaa viongozi wazalendo. Nimewalika wakilishi wao kuja kuzungumza nami hapa. Nimewalika hapa Bwana Athmani Khalid. Karibu Bwana Athmani. Yeah, lakini pia hapa kafuatana na Samuel Nshasi.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Naam, karibuni kwa pamoja wote mkiwa mnatoka CASFETA. CASFETA Christ Ambassador Students Fellowship. Hii CASFETA kwanza kwa kuanza tu kwa kujua hii CASFETA ni kitu gani hiki kwa mtu ambaye ndio anakutana mara ya kwanza sikia Christ Ambassador Fellowship ni kitu gani hiki? Ndio. Tafadhali.
CASFETA ni jumuiya ya wanafunzi mabalozi wa Kristo mashuleni, na jumuiya hii ni inawachukua wanafunzi wa aina zote, lakini asilimia kubwa ya wanafunzi ambao pia wanashiriki katika hii organization ni wanafunzi ambao wanatokea katika makanisa mbalimbali ya Kipentekoste. Na huduma hii inafanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, inadili zaidi na mambo ya kiroho, lakini jambo la pili linashughulikia zaidi katika maeneo ya kielimu.
Neno ya kielimu. Inadili na mambo ya kiroho na mambo ya kiroho ni kama yepi? Mathalan. Kwa sababu nyinyi ni wanafunzi mko mashuleni, lakini mambo haya yanadili na mambo ya kiroho ni yepi haya?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Unapoongelea mambo ya kiroho basi unagusa moja moja rohoni, na ukitaja rohoni moja kwa moja umetaja tabia za mwanadamu: uadilifu, utu wema, amani na upendo kwa jamii, kuheshimu baba na mama na jamii kwa ujumla. Haya ndo mambo ya kiroho, ya mambo ya rohoni, ya kuachana na mabaya kwa ujumla.
Haya ndio mambo ya rohoni. Na kuachana mabaya pia.
Tunapoongelea hapo ni kuachana na mambo yote mabaya kabisa, ya.
Kama nyinyi mmeachana na hayo mabaya?
Na ndio maana tuko hapa ndugu mtangazaji.
Mabaya mengine ni kama yepi ambayo yanaambatana hasa na vijana wa umri wenu ambao mnasema sisi ya mabaya bana tumeachana nayo sisi?
Changamoto zipo nyingi kwa vijana, lakini moja ya changamoto kubwa ambayo vijana wanaipitia ni kuishi maisha ya ile hofu ya Mungu. Kwa maana ya kwamba mtu anaweza akawa ni kweli ana dini na anatoka katika familia nzuri tu ambayo ina malezi mazuri, lakini kitu kile kinaitwa hofu ya Mungu inakuwa mara nyingi haipo.
Hofu ya Mungu haipo.
Na kwa sababu ya matokeo hayo, kwa unamkuta kijana hata ile nguvu ya kuogopa kutenda dhambi na mambo mengine mabaya kama ambayo yanajulikana inakuwa ni rahisi sana kwake, kwa sababu ile hofu ya Mungu inakuwa haipo.
Inakuwa hofu ya Mungu haipo. Ndio. Hebu tuangalie sasa kuhusu kongamano lenu hili la mnasema kwamba mnaandaa kongamano la siku moja la kujenga na kuandaa viongozi wazalendo. Ni kitu gani hiki?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kabla ya kuelezea hiki, naomba unipe fursa niseme kwamba leo tuko katika wiki ya vijana kitaifa, lakini jambo la pili pia tuko ndani ya kukumbuka tarehe 14 kifo cha aliyekuwa mwasisi wa taifa hili hayati marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kupitia hiyo sisi kama CASFETA tukaona pia ni fursa ya kuweza kuwaita vijana, wanafunzi na jamii kwa ujumla, tukakaa pamoja tukaanza kujifunza na kupea elimu. Mimi naamini katika elimu, kila kitu ni katika elimu. Leo wapo wa Tanzania tunalalamika sana kwenye mambo ya maongozi kwamba hatuna viongozi wazalendo, tunapiga kelele kwenye vyombo vya habari, tunapiga kelele mitaani, lakini hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kwa ajili ya kuandaa viongozi.
Tunakubali pia wataalamu wa mambo ya uongozi watakubaliana na mimi kwamba tuna njia mbili. Kuna viongozi wa kuzaliwa, lakini tuna viongozi wanaoandaliwa. Lakini wanasema wale wanaoandaliwa ni bora kuliko wale wanaozaliwa. Sababu mtu ukizaliwa unaweza kweli ukawa unaonyesha nani za kiongozi, lakini pia usipoandaliwa unaweza ukawashindwa baadaye kuwa kiongozi mzuri. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba ni wakati ambao tutakaa na vijana, tutakaa na jamii kwa ajili ya kupeana elimu. Na elimu kubwa ambayo tunatakiwa tupeane kuhusiana na uzalendo. Unapoongelea uzalendo kwa ujumla, unaongelea kuipenda taifa lako, kupenda rasilimali za taifa lako, kupenda jamii yako. Sasa hivi ni vitu ambavyo tutavifanya siku hiyo. Kwa hiyo tumejikuta kwamba tumeona umuhimu sasa sisi tuache kulalamika. Ujue tuondoe hii tabia nilionayo mimi Mtanzania ya kulalamika kila siku. Ni vyema tukaanza kuandaa. Kwa mfano mdogo, ndugu mtangazaji, unaweza ukaona kuna sehemu reli inapita. Kuna kokoto pale. Unakuta watu nyumba zimezunguka, makazi yamezunguka. Watu wanashuhudia, watu wanang'oa kabisa yale mataruma. Lakini watu wanasema hiyo ni kazi ya serikali. Lakini kama tungelikuwa wazalendo wa taifa hili, tungeambia hapana, hiki kitu hakiwezi kikafanyika hivyo. Hakiwezekani. Hata kama mimi sio mjumbe wa serikali ya mtaa, hata kama rafiki yangu au ndugu yangu sio mjumbe wa serikali ya mtaa au sio kiongozi, mimi mwenyewe mzalendo, jamii yoyote ile inahitaji uzalendo. Hilo hata yeah.
Inahitaji uzalendo, ndio. Ndio, unaweza kusemaje ndio Athmani wewe?
Mimi kama mwenzangu alivyotangulia, labda mimi pia niongezee tu kwamba ukiacha ila kwa maana ya Mwalimu Nyerere, sisi pia kama CASFETA, huu ni mwaka wa 20 sasa tangu CASFETA ianzishwe. Na kwa maana ya miaka 20 kuna vijana ambao walikuwepo miaka 20 iliyopita mpaka leo imefika. Lakini kwa sasa hivi ni watu wazima. Sasa tumeona sasa hivi turudi tena nyuma, kwa maana tuanze tena kuandaa vijana kuanzia sasa. Wako wengine form 1, form 2, form 3. Kwa maana ya tuwatengeneze kuanzia sasa, ili baadaye kwa miaka 20 tena ya mbele waje kuwa watu wakubwa, tukiamini kwamba wao watu watakuja kusaidia taifa hili. Lakini tuanze nao wakiwa vijana wadogo kabisa kabisa.
Na kwa vijana wadogo kabisa.
Kwa
Mnasema kwamba mna kongamano la kuandaa kujenga na kuandaa viongozi wazalendo. Katika kongamano hili mnaandaa vipi na kuwajenga vipi hao vijana kuwa viongozi wazalendo?
Asante ndugu mtangazaji. Nadhani njia yoyote nzuri ya kumjenga na kumwandaa mtu ni kumpa elimu. Na ndicho ambacho hii ni mwanzo kati ya makongamano mengi ambayo tutakuwa tunafanya, ni kutoa elimu. Kwa hiyo tutatumia fursa tulionayo kutoa elimu kwa vijana, kutoa elimu kwa wanafunzi kuhusiana na uzalendo. Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao tumewaandaa ambao watakuwa wakitokea kwenye nani tasnia tofauti tofauti, ambao kwa ujumla wao wote watakuwa wakiongelea uongozi na uzalendo.
Uongozi na uzalendo.
Yeah.
Mnadhani kwamba uzalendo haupo? Ndio maana mmeona kwamba kuna haja nyie mjikite katika mambo mawili, uongozi na uzalendo. Mnadhani uzalendo haupo uzalendo siku hizi?
labda nilijibu hilo swali ndugu mtangazaji kwa kukwambia hivi, na nafikiri pia Watanzania pia watalioji hilo swali vizuri, kwa maana ya taifa letu tunaposema kwamba mtu au kiongozi ni mzalendo, tunakuwa tunamaanisha zaidi kwamba tunakuwa na kiongozi ambaye anazitunza na kuzilinda rasilimali za taifa la Tanzania. Sasa kwa taarifa ambazo tunazipata mara nyingi kwenye vyombo vya habari, kama watu ambao wanafuatilia, utakuja kugundua kwamba rasilimali za taifa letu mara nyingi zinakuwa zinaharibiwa, zinakuwa zinapotea. Umeona? Kwa hiyo Watanzania tunabaki katika hali ya umaskini, hali ya kuumia, lakini wako watu wachache ambao wanazitumia vibaya rasilimali. Sasa hiyo ni moja ya dalili kubwa sana inayoonyesha kwamba tuna watu lakini ile hali ya uzalendo haipo. Kwa sababu mtu akiwa mzalendo maana yake atatunza vile vitu, rasilimali za taifa lake. Na maana yake mtu akiwa mzalendo maana yake atakuwa anavipenda vile vitu vya taifa lake. Na moja ya kitu kikubwa ambacho tumepewa Tanzania ni rasilimali nzuri sana ambazo unaweza ukaenda mataifa mengi lakini ukazikosa. Lakini hizo rasilimali nzuri wako watu wanazitumia vibaya. Ni sawa sana upewe zawadi nzuri alafu ukaitumia vibaya, kitu ambacho kwa kweli kama kweli unakipenda iko kitu lazima utakitunza, utahakikisha kwamba unakipa priority katika maisha yako na kukiweka katika mazingira mazuri.
Na kuweka kwenye mazingira mazuri.
Yeah.
Mmesema kwamba lengo miongoni pia mwa malengo yenu ni kwa sababu kwamba kumekuwepo na malalamiko kwamba miongoni mwetu wa Tanzania kwamba kitu kile tumekuwa tunalalamika kwamba serikali bwana, serikali haijafanya hivi, sijui serikali hivi na hivi, kila kitu kwamba ni kulalamika tu, kulalamika tu, kulalamika tu.
Tunadhani kwamba malalamiko haya yanakuwa wakati mwingine pia ni sio ya haki, ndio maana mnaona kwamba kuna haja ya watu wasilalamike lalamike. Nadhani malalamiko yasiyo na haki.
Mimi nikubali kwanza ndugu mtangazaji, malalamiko mengi pia tunakuta ni ya haki kabisa. Lakini mtangazaji, tatizo sio kulalamika, tatizo ni kutafuta jinsi gani ya kuliondoa lile tatizo ulilokuwa nalo. Kwa hiyo tumeishia wimbo wa kulalamika asubuhi, mchana, jioni, kesho, kesho kutwa, wiki ya kwanza, pili, mwezi, mwaka, miaka na miaka. Hakuna hatua zozote ambazo zimeanza kuchukuliwa hasa kwenye ngazi hii ya chini ya kuanza kuandaa watu ambao watakuja kuwa wazalendo. Kwa hiyo tumeishia kwenye kulalamika tu, na kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo sisi kama CASFETA tumeamua sasa tupige hatua, sisi tuchukue hatua ya pili, kuanza kutengeneza na kuandaa viongozi. Ndugu mtangazaji.
Katika kongamano lenu hili mnao washiriki, nani washiriki wa kongamano hili? Nani wanaoshiriki? Je, ni nyinyi wanafunzi tu peke yenu ndio mtakaokuwa mnajadili kuhusu swala hili, au mnashirikisha pia jamii ya watu wa nje, labda wanasiasa pia, viongozi wa dini, au inakuwaje hapa?
Labda ndugu mtangazaji, kwa uzito wa jambo hili la kuandaa viongozi wazalendo ni la kila mtu, lakini kwa sehemu yetu sisi tumebezi zaidi kwa vijana zaidi, vijana wa maeneo yote na hasa kutoka shuleni na vyuoni, lakini pia hata katika wale vijana ambao pia wanatusikia na pia wana moyo wa kulipenda taifa hili, basi pia nao pia tunawakaribisha, maanake kwamba tunatazamia kwamba tuwe na watu wa aina tofauti tofauti kutoka shuleni, vyuoni, lakini pia hata vijana wa mitaani pia wanahusika kabisa kwenye hili jambo, kwa sababu ni kilio cha viongozi, ni kilio chetu pia sisi ambao tumekuja hapa leo.
Na nani viongozi wengine wanaotarajiwa labda kuwepo katika kongamano hili, kwamba pia kongamano hili litabeba labda watu fulani, sijui viongozi hawa kisiasa, sijui maana hata pia wanasiasa vijana wapo siku hizi.
Asante ndugu mtangazaji. Kama tulivyosema kwamba jambo hili lina uzito, pia tumeshirikisha watu ambao watakuja kuzungumza pamoja nasi wazungumzaji. Hatujaenda mbali sana, lakini tumetumia wataalamu. Unajua kila kitu kinahitaji utaalamu. Tumetumia wataalamu. Mtaalamu wa kwanza tutakuwa na mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye yeye atakuja kuzungumza na sisi kwa kuhusiana na sheria, haki, utawala na katiba mpya. Kwa nini tumeweka kipengele cha katiba mpya? Tupo pia kwenye mchakato wa katiba mpya. Lakini changamoto nyingine inakuja, watu hata hiyo katiba ya zamani hawaifahamu. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo pia kuangalia. Lakini pia tutakuwa na upande wa kuhusiana na tutakuwa na upande wa kuhusiana na mikataba pamoja na rasilimali, ambapo tutakuwa na mwanaharakati mmoja ambaye anaitwa Renato Simkinga, tutakuwa naye. Lakini pia uongozi na uzalendo, tutakuwa na mtu ambaye atatupa taarifa labda kutokea taifa hili yeye alikuwepo, lilipotoka, lilipo na linapokwenda. Tutakuwa na komando wa zamani anaitwa Samson Swila. Samson, ya tutakuwa naye.
Na